Kwa majina ninaitwa Mshagulei Shika, mimi ni mratibu kitaifa wa uhaulishaji teknolojia za utafiti wa kilimo. Sisi tumeshiriki katika maonyesho ya mazingira kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 6. Tuko katika viwanja hivi vya Jakaya na hapa tumekuja na teknolojia mbalimbali, hasa matokeo ya teknolojia rafiki kwa mazingira ambayo yatawafanya wakulima waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivi tumekuja na mbegu za mpunga. Mbegu tulizokuja nazo nyingi zake ni Nerika ambao ni mpunga wa mlimani. Mkulima wetu anaweza akapanda mbegu hizi katika maeneo ambayo ni maeneo anayopanda mahindi kawaida. Mvua tu zinatosha, si mabondeni. Unaitwa mpunga wa mlimani. Lakini pia tuna mbegu nyingine ya mpunga ambayo mbegu hii yenyewe inastahimili chumvi. Kwa hiyo hiyo pia tuko nayo. Pamoja na hiyo, kwa upande wa mpunga tuna teknolojia nyingine mpya ya kitalumkeka. Kitalumkeka ni kitalumkeka ambacho kinafaa kukabiliana na hali ya mazingira. Maana yake ni nini? Mabondeni kunaweza kukawa kumejaa maji, mkulima anatengeneza kitalumkeka nyumbani, anakimwagilia kwa maji kidogo, na katika siku 8 mpaka siku 10 kitalu mbegu zile zinakuwa ziko tayari kupeleka shambani kwa ajili ya kupanda. Kwa wakati huo maji yatakutwa yamepungua na atapanda. Na katika kupanda pia tuna teknolojia nyingine inaitwa kilimo shadidi. Kwa kizungu wanaita SRI, System of Rice Intensification. Yaani ni kilimo kinachotumia maji kidogo. Mkulima anapanda, anapandikiza mpunga wake, anakausha maji siku 7, anaingiza maji kidogo. Kwa sababu hiyo, kwanza kinatumia mbegu kidogo, kilo 3 mpaka 5, badala ya kutumia debe mpaka debe 2 kwa eka kama mbegu, lakini pia unatumia maji kidogo. Hata inapunguza ugomvi na wakulima wengine katika matumizi ya maji. Kwa hivi katika kukabiliana na hali ya tabia nchi ni mbegu, ni teknolojia nzuri. Na zaidi ya mbegu hizo za mpunga tulizo nazo, tuna mbegu za ambazo zinastahimili katika nyanda kame. Tuna mtama, tuna uwele na tuna ulezi aina mbalimbali. Na ni hizo ambazo zimefanyiwa utafiti, na pia tunazo za kienyeji ambazo pia tunazikagua na zinatumika katika masuala ya utafiti. Lakini pia tuna mbegu za mikunde. Hapa tumekuja na mbegu za choroko aina mbalimbali, tumekuja na aina za dengu, tumekuja na aina za mbaazi na aina za kunde. Lakini pamoja na hizo tumekuja na aina mbalimbali za maharage. Hizi zote ni jamii ya mikunde ambayo inasaidia kurutubisha ardhi. Lakini pia inampatia mkulima chakula pamoja na malisho, pia inatupatia kipato. Lakini pia tumekuja na mbegu za kilimo misitu. Hizi ni mbegu ambazo nyingi zimetoka Tabora, Mkoa, Mkongo, Mkuna, Mlonge, Amla na nyinginezo. Nyingi ya hizi ni zinarutubisha udongo, zinatumika kama chakula, zinatumika kama malisho na nyingine hata ni zinatoa mbao kama mkongo. Lakini pia tumekuja na mazao ya kilimo misitu. Mazao hayo wakulima waamini ni njia mbadala ya kujipatia kipato hali ya mazingira inapokuwa ni ngumu. Kwa hivi bidhaa zinazotokana na kilimo msitu zinampatia mkulima kipato. Pamoja na mbegu hizo tumekuja pia na miche ya michikichi, tumekuja na miche ya fenesi, miche ya parachichi, miche ya mistafeli, pia tuna katani, nazo zinastahimili ukame, lakini pia zinashikilia ardhi kuzuia mmomonyoko wa udongo. Pamoja na hayo tuna teknolojia nyingine ambayo ni inapambana na hali ya tabia nchi ambayo ni makinga maji. Haya yanatumika sana kwenye kilimo cha mteremko. Kinga maji linawekwa na baada ya mita kama 20 linawekwa lingine. Kwa hivi maji yanayoporomoka yanaingia kwenye makinga maji pamoja na mbolea. Kwa hiyo ile mbolea inakuwepo pamoja na maji yaliyovunwa yanaingia chini kwa chini kwa ajili ya mazao yaliyopo, na hata mvua katika mapema utavuna kuliko yule ambaye hajaweka makinga maji. Rutuba itatunzwa na mmomonyoko wa udongo utazuiwa. Lakini pia tumekuja na mashine mbili ambazo ni za Kutengeneza matuta ya kufunga. Kwa bahati mbaya majina yake ni ya Kizungu. Kuna rija ambayo inalima kwa juu juu, halafu tuna ripa ambayo inafungua ardhi na kutengeneza matuta ya kufunga. Mkulima anapopanda kwenye matuta hayo, hasa kwa nyanda hizi kame, ni rahisi sana kuvuna maji, kuzuia mmomonyoko na kufanya mmea upate maji kwa muda mrefu hata mvua inapokatika mapema. Lakini pia tuna teknolojia ya mashine inayopanda inaitwa Rafiki Planter. Hii mashine imetengenezwa kwa ajili ya kupanda pamba, alizeti na mahindi. Na mashine hii inapunguza muda wa kukaa shambani, hivyo inakimbizana na hali ya hewa. Hata mvua ikiwa ni kidogo unawahi kupanda. Kwa maana inapanda pamba, alizeti pamoja na mahindi. Na hii mashine inaendeshwa na mtu mmoja, operator anakuwa mmoja. Inatumia lita 1 ya petroli. Inatumia dakika 45 mpaka saa 1 kwa eka moja. Na yenyewe inapima kutoka mstari hadi mstari sentimita 60, kutoka shimo hadi shimo sentimita 30. Kwa hivi inachimba mistari ya kwa mahali pa kudondoshea mbegu, inadondosha mbegu yenyewe na inafukia yenyewe. Kwa hiyo baada ya hizo dakika 45 mpaka saa 1, kazi ya kupanda katika eka moja inakuwa imekwisha kamilika. Kwa hivi unakuta kwa siku moja operator anaweza akapanda hata eka moja mpaka eka 5. Wakati ukiweka vibarua 10 watapanda kwa siku nzima kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni saa 10 au saa 12 ndio watamaliza eka moja. Kama ni mkulima mmoja. Na katika hao 10 kuna wanaoshika kamba, kuna wanaonyoosha, kuna wanaopima. Lakini mashine hiyo inafanya vyote hivyo yenyewe. Kama ni mkulima mmoja atatumia siku 7 mpaka 10 kupanda hiyo eka moja. Kama mvua ni chache ataachwa, atachelewa kupanda. Kwa hiyo hiyo mashine ni mashine nzuri sana. Tumekuja pia na teknolojia kwa ajili ya wakulima wa Tabora kwenye tumbaku. Kwa miaka ya 90 wamekuwa wakitumia matanuru ya kienyeji ambayo yanatumia kuni nyingi ambazo zina ujazo wa mita 29 mpaka 30 kukausha majani ya tumbaku ya hekta moja. Lakini kufikia 2023 watafiti wametoa teknolojia ambayo ina tanuru banifu ambalo lenyewe linatumia kuni kidogo. Maana yake ni kwamba zinatumika tu kuni za mita za ujazo 15 mpaka 19 kukausha majani ya tumbaku kutoka kwenye hekta moja. Kwa hiyo zimepungua karibu mita za ujazo 6. Kwa hivyo imepunguza banifu jiko amini tanuru hili banifu limepunguza matumizi ya kuni katika kilimo hicho. Lakini pia tumekuja na mbegu za kienyeji za mahindi ambazo tuko kwenye hatua za kuendelea kuzifanyia utafiti na kuziangalia, maana zinaweza kutumika kwenye utafiti, lakini pia tunaweza kuzitunza ili zisipotee. Tunaita germplasm. Tunazo aina 9 hapa uwanjani katika kutunza baianuai za mimea. Hizi tunazo na ziko katika hatua ya kuendelea kuangaliwa lakini pia kutunzwa. Wananchi mbalimbali wamefika mahali hapa kujionea, wengine wamechukua vipeperushi kwa ajili ya kujisomea zaidi kulingana na teknolojia wanazozipenda. Wengine wamejiandikisha kwenye daftari letu la mrejesho ili waweze kuona kwamba tuweze kuona kwamba mahitaji yao ni yapi, hata baada ya maonesho tuweze kurudi kwao kuweza kuwatafutia mawasiliano na watafiti ambao wanawahitaji wawaelezee zaidi ya vile ambavyo wameelezwa katika viwanja hivi. Tunawahamasisha wananchi wengine yanapotokea maonesho wajitokeze kwa wingi waweze kujifunza. Ni mengi ya kujifunza katika banda letu la TARI. Karibuni sana.